Anasema
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكن من عذاب النار. Jambo la kwanza ninakuhusieni katika jambo la kumcha Allahu Jalla wa Ala kwa kuyafanya yale ambayo ameamrisha Allahu Jalla wa Ala na kujiepusha na yale ambayo ameyakataza Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika kufaulu kupo katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah Jalla wa Ala ameliamrisha jambo la ndoa, na jambo la ndoa ni katika mambo ambayo adhim, makubwa, na ni katika jambo ambalo Allah Jalla wa Ala amelifungamanisha jambo hili baina ya uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala, ya kuonyesha kuwa ni alama ya uwepo Allah Jalla wa Ala, pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na miongoni mwa alama za Allah Jalla wa Ala ni kuumba kutoka kwenu nyinyi wanawake, ni kuumba kutoka kwenu nyinyi wanaume wanawake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kupitia hao wanawake. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia Allahu Jalla wa Ala mapenzi na huruma, kuonyesha hili ni jambo kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la ndoa. Kwa sababu ya ukubwa wa jambo hili la ndoa, ndiyo maana tukachagua maudhui ya mazungumzo yetu kuashiria wanawake. A'ti Kulla dhi haqqin haqqahu, mpatie ewe mwanamke, kulla dhi haqqin, kila mwenye haki, haqqahu, mpatie haki yake. Ikiwa nimeyachukua maneno haya katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama rawa al-Imam an-Nasa'i min hadithi Amr ibn Kharija, kutoka katika hadithi ya Amr ibn Kharija qala, amesema khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha, hakika ya Allah, qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, hakika ameshampatia kila mwenye haki haki yake. Huyu ni Allahu jalla wa ala, ameshampatia kila mwenye haki haki yake. Na ikawa hii hadithi ni hadithi ambayo katika riwaya nyingine ilivyokuja hadithi anasema khataba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam khutbatan, khutba moja, fi hajjati alwada'i, katika khutba ya kuaga. Fakanat khutbatan jami'atan, ikawa ni khutba ambayo imekusanya, mani'atan, yenye kukataza, jamaa fiha min al-awamiri wan-nawahi, amekusanya katika khutba hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam maamrisho na makatazo. Ma in tamassaka biha almuslimu, lau ikiwa muislamu atashikamana na hayo, naja fi dunya wal akhirah, basi ataokoka duniani na akhira, atafaulu mtu huyo akishikamana na yale ambayo aliyahutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hijjatihi alwadaa. Na miongoni mwa maneno aliyosema alayhi salatu wassalam, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, amempatia kila mwenye haki haki yake. Allahu jalla wa ala kwa nafsi yake na dhati yake, Allahu jalla wa ala kila mwenye haki akampatia haki yake. Na hii hadithi ilikuja katika kuonyesha juu ya mafungu ya mirathi kwamba Allahu jalla wa ala ameshampatia fungu lake mwanamme na ameshampatia fungu lake mwanamke katika haki zao, sehemu ya mirathi zao, kwamba mwanamme ana fungu lake na mwanamke ana fungu lake, baba ana fungu lake, mtoto ana fungu lake, mama ana fungu lake na mengineyo. Wote wameshapatiwa mafungu yao, kwa sababu amekataza jambo la alwasiya, fala wasiyata liwarithin, hakuna usia kwa yule mwenye kurithi, kwamba sasa yule ambaye anataka sasa kufa yuko katika hali ya sakaratul maut, akatoa wasia katika mali yake kwamba sasa hii mali yangu ichukueni yote, mali hii sehemu kubwa mpeni fungu mama yenu au baba yenu, au mpeni sasa mtoto huyu au fulani. La, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja ameshampatia haki yake katika mirathi. Kwa hiyo ikiwa hii ndiyo hali ya Allah, kwamba yeye mwenyewe Allahu jalla wa ala ameshawapatia haki zao watu wote katika jambo la mirathi, vipi hali yako wewe mwanamke ya zile haki ambazo amekubebesha Allah kwa mume wako? Je, umeshampatia mumeo haki zake?
Kwa watoto wako. Je, umeshampatia mtoto wako haki zake? Ikiwa ni mfano wa wazi, Allahu jalla wa ala a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, amempatia kila mwenye haki haki yake, akagawa yeye mwenyewe Allahu jalla wa ala, huyu mpeni nusu, yule mpeni theluthi, yule mpeni kadha, yule mpeni robo moja, yule robo tatu, yule mpeni hiki. Ameshagawa Allah. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala hana jukumu tena katika mali ya mirathi. Zaidi kilichobakia ni watu sasa kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa swali hili lielekeze kwako, ayatuha almar'a, ewe mwanamke, je, umeshampatia haki yake mume wako? Haki yake umeshampatia, ile ambayo haki iliyowekwa katika shingo yako mwanamke wewe na Allahu jalla wa ala, siku ambayo uliidhinishwa wewe mwanamke kuwa ni halali kwake, tokea siku hiyo mpaka hii leo umeshampatia mumeo haki yake. Lidhalika, kwa ajili hiyo tukachagua mada sasa na mazungumzo, a'ti, mpatie ewe mwanamke, kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki haki yake. Haki ya mume ibakie kuwa ni haki ya mume, na haki ya mzazi iwe ni haki ya mzazi. Ukumbuke ya kwamba mwanamke wewe umeshaolewa, upo katika himaya ya mtu mwingine, si ya wazazi wako wawili. Hasa mpatie mumeo haki yake, wala usivunje haki kwa sababu ya mapenzi ya wazazi au ya mapenzi ya mtoto au ya mapenzi ya shoga au jirani, bali mpatie haki yake yule ambaye ana haki yake. Chunga haki ya mumeo, haki ya mtoto wako, haki ya wazazi wako, haki ya wengineo wasiokuwa hao. Kila mmoja mpatie haki yake. Lakini leo hii tumeamua kuzungumza zile huquq ambazo ziko katika shingo ya mwanamke anazotakikana kumfanyia mume wake. Idhan, barakallahu fikunna, tunapozungumzia suala la alhaqu, suala la alhaqu wanaelezea wanachuoni wa lugha, ma aujabahu ala mri'in, ni kile ambacho kilichowajibika juu ya mtu, ndiyo alhaqu, kile ambacho mtu kimemwajibikia juu yake kukitekeleza hicho kitu, basi hiyo ni haki. Na ndio maana zikaja ahadith kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslimi ala almuslim, haki ya muislamu kwa muislamu mwenzake, maanake kile cha wajibu ambacho muislamu huyo anatakikana amfanyie muislamu mwenzake. Na alhaqu hahuna, haki tunayokusudia hapa alamanatu, amana, amana uliyoibeba mwanamke, amana ya mume wako, amana ya mtoto wako, amana ya nyumba yako, amana ya malezi ya familia yako. Hii ndiyo haki ambayo wewe mwanamke ya kwanza unayotakikana kuiangalia baada ya kuiangalia haki ya Allahu jalla wa ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Al-amana, amana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, inna Allaha ya'murukum, hakika Allahu jalla wa ala anakuamrisheni nyinyi, an tuaddu al-amanat ila ahliha, hakika Allahu jalla wa ala anakuamrisheni wanawake kuzitekeleza amana, haki kwa watu wake, ile amana ambayo Allahu jalla wa ala ametundika juu ya shingo yako mwanamke wewe, haki ambayo mwanamke wewe Allahu jalla wa ala ameiweka juu ya shingo yako, basi Allahu jalla wa ala anakuamrisha uitekeleze haki hiyo, amana hiyo.
Amana ya mwanamme, amana ya mtoto, amana ya nyumba yako. Amekuamrisha Allahu jalla wa ala an tuaddu al-amanat, kuitekeleza ile amana uliyowekewa katika shingo yako. Na Allahu jalla wa ala la yuhibbu man kana khawanan athima. Allahu jalla wa ala hampendi yule ambaye anayefanya khiana, muongo katika kutimiza amana, haki yake kwa mwenzake. Anamchukia mtu huyo Allahu jalla wa ala. Na ndio maana alayhi salatu wassalam akasema, kullukum ra'in, kila mmoja wenu ni mchunga, wa kullukum, na kila mmoja wenu mas'ulun an ra'iyatihi, ni mwenye kuulizwa juu ya raia wake wale anowachunga. Walmar'atu, na mwanamke, ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchunga katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun, na mwanamke huyo ni mwenye kuulizwa an ra'iyatiha, juu ya raia wake wale anaowasimamia katika nyumba. Mwanamke wewe utakuja kuulizwa na Allah ile haki ambayo Allahu jalla wa ala amekubebesha umtekelezee haki hiyo mume wako. Atakuja kukuuliza Allah lau usipoitekeleza haki hiyo, kwani umeshaibeba katika bega lako, na huo ni mzigo unaubeba, hauwezi kuutua mzigo huo ila kwa kufarikiana na mwanamume huyo. Sasa jambo la msingi la kufahamika ni kwamba aati ayatuha almar'a, ewe mwanamke, mpe kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpatie haki yake, mpatie mume wako haki yake, haki ambayo inayokuja baada ya kumtii Allahu jalla wa ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki inayofuatia baada ya hapo ni haqu azauj, ni haki ya mwanamme, ndiyo haki ambayo wewe mwanamke unatakikana kuitekeleza. Lidhalika barakallahu fikun, alhuququ baina az-zawjayn, haki baina ya wanandoa wawili fil islam, katika Uislamu, taqumu ala taqarrub ila Allah subhanahu, kumtekelezea mume wako haki zake. Ewe mwanamke, jambo hili linasimama nafasi ya kujikaribisha kwa Allah, kutafuta ukaribu kwa Allah jalla wa ala. Faadahu hadhihi alhuquq, basi kutekeleza hizi haki, inma huwa amrun, hakika ni jambo yarju bihi linsanu thawaba min Allah, anataraji mwanadamu thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Manake wewe mwanamke wa Kiislamu, elewa ya kwamba unapotekeleza haki za mume wako ukamtekelezea haki zake, elewa ya kwamba wewe mwanamke unakuwa unatafuta ukaribu na Allah na kutotekeleza haki za mume wako, hata kama umechukia, hata kama umekasirika, elewa unatengeneza umbali baina yako wewe na Allahu jalla wa ala. Kwa hiyo jambo lililokuwa la sawa, ayatuha almar'a, ni kukumbuka hii haki ambayo ameshakubebesha Allahu jalla wa ala, ameshaibebesha kwako mwanamke haki hiyo kuitekeleza kwa mume wako. Imekuja hadithi kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bibnatin lahu, amekuja hali ya kuwa ana binti yake, mtoto wake wa kike. Faqala ya Rasul Allah, akasema kumwambia ewe mtume wa Allah, hadhihi ibnati, huyu ni binti yangu, Qad abat an tazawaja, amekataa kuolewa. Huyu ni binti yangu amekataa kuolewa, ewe Mtume wa Allah. Faqala laha an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule binti, yule mtoto wa kike, atii abaki, mtii baba yako. Atii abaki, mtii baba yako katika kukubali jambo la kuolewa. Usikatae kuolewa ewe mwanamke, ewe binti. Faqalat, yule binti akasema, walladhi, na apa kwa yule ambaye, ba'athaka, amekuleta wewe, amekutuma wewe, bilhaqi, kwa haki, la atazawaj, sitoolewa, hatta tukhbirani ma haqqu zawji ala zawja, mpaka unikhabarishe ni ipi haki ya mume juu ya shingo ya mwanamke, ipi haki ambayo mwanamke anatakikana kumtekelezea mwanamme. Mimi sitokubali kuolewa katu mpaka nifahamu ni kipi nitakifanya ili ya kwamba mimi nifikie haki ya mwanamme. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, haqu zawji ala zawjatihi, haki ya mwanamme ya mume juu ya mke wake, an law kanat lahu, lau angelikuwa huyo mwanamme kwake kuna karha, kuna kidonda cha usaha, kuna kidonda cha toka uchafu wa usaha, falahasatha, mwanamke huyo akafyonza ule usaha wa mume wake kwa ndimi yake, ma addat haqqahu, bado hajafikia katika kuitimiza haki ya mume wake. Angalia ukubwa wa haki ya mwanamme ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea juu ya shingo yako. Anasema alayhi salatu wassalam, lau mume wako atakuwa na kidonda chenye kutoka usaha, ukaweka ulimi wako na midomo yako miwili ili ufyonze ule usaha, uchafu unaotoka kwa mume wako, bado haujafikia hadhi kuweza kuitekeleza haki iliyokuwa kwa mume wako. Hebu wewe mwanamke, ayatuha almar'a, angalia ukubwa wa haki ya mume wako na uyakumbuke maneno haya kwamba jitihada unazozifanya zisikupelekee ukachoka ukasema, ah, mwanamme mwenyewe mwanamme gani huyu? Kwani ana nini huyu? Yeye ya kwake na mimi ya kwangu, yeye maisha yake na mimi maisha ya kwangu. Au ah, mimi nimekasirika bwana, amenikera, ana maudhi kweli kweli huyu mwanamme. Ukaona usimtekelezee haki yake ati kisa amekukera. Elewa ukubwa wa haki ya mwanamme ni kubwa kuliko fikra unayofikiria ewe mwanamke. Na si hayo tu, bali maneno ya alayhi salatu wassalam, bali aliposema alayhi salatu wassalam, lau kuntu amira, lau ningelikuwa mimi nimeamrishwa, an amura ahadan, kumwamrisha mmoja, an yasjuda li ahadin, amsujudie mwingine, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningelimwamrisha mwanamke amtii, amsujudie mume wake. Angalia, ibada ya kusujudu ni ya Allah peke yake, lakini lau ingeliamrisha ibada ya kusujudu, basi wa pili wa kufuatiwa kusujudiwa baada ya Allahu jalla wa ala ni mume. Hebu angalia mwanamke, ukubwa wa haki ambayo aliyokubebesha Allahu jalla wa ala katika bega lako, katika shingo yako mwanamke wewe, ukubwa wa haki ambayo mwanamke wewe unatakikana kuitekeleza kwa mume wako.
Utawezaje sasa kwa maneno mithili ya haya kuivunja haki ya mwanamme kwa sababu ya makasiriko, kuivunja haki ya mwanamme kwa sababu amekukera, amekuudhi, ukaivunja haki yake? Kadhalika jambo la kuitekeleza haki ya mwanamke, haki ya mume kwa mwanamke ni jambo adhimu. Basi almar'atu almuslimatu, basi mwanamke wa Kiislamu, tataqarrabu ila rabbiha subhanahu, anatafuta ukaribu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biadai haqi zawjiha alaiha, kwa kutekeleza haki za mume wake juu yake. Watantadhiru thawaba, na anachofanya katika kutekeleza haki za mume wake ni kutaraji thawabu kwa Allahu jalla wa ala. Sio kama mwanamke anataka kutekeleza haki za mume wake kwa sababu kuna jambo analitafuta, la, au kwa sababu anatekeleza kwa sababu pengine ndio washaishi tena, washazaa, hawana namna, au kwa sababu asipofanya hayo atakosa mahitaji, la, bali ayafanye hali ya kuwa anataraji thawabu kwa Allahu jalla wa ala, na aangalie husna al-aqiba, aangalie mwisho wake mwema, kwamba mimi mwisho wangu mwema, ili niwe na mwisho mwema, miongoni mwa mambo ya kuyafanya ni kutekeleza haki ya mume wangu. Haya ndiyo mambo ambayo we mwanamke unatakikana kuyachunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tajidu imra'atan, haitompata mwanamke halawata al-imani, ladha ya iman, hatta tuaddi haqqa zawjiha, mpaka atakapotekeleza haki za mume wake. Ladha ya imani mwanamke wewe huwezi kuipata ukafikia haddi ya kwamba wewe una imani, ni mu'minatun, mpaka utakapotekeleza haki ya mume wako. Na tutakuja kuziona biidhnillahi jalla wa ala ni zipi haki ambazo mwanamke wewe unatakikana kuzitekeleza kwa mume wako. Lakini jambo la kwanza tunalozungumza ni ufahamu uwajibu uliokuwa juu yako wewe wa kutekeleza haki za mume wako, kwamba hili ni jambo la lazima kwako, si la khiari, kwamba mimi nikitaka nitafanya, akinikera sawa, sitofanya, ikiwa atanifanyia uzuri nitamfanyia. Kwa hiyo ikawa hata mwanamume anaishi na wewe kwamba mke wangu nikimfurahisha ndio atatekeleza haki zangu, nisipomfurahisha basi hanifanyii. Siku hiyo watu watarudi nyumbani, hakuna kilichopikwa, hakuna maandalizi, watoto hawajaandaliwa, au mengineo na mengineo mwanamke atakayoyafanya, au mwanamke hajajiandaa kwa ajili ya mwanamume, au mwanamume anamtaka kitandani, anamwambia sitaki, umeniudhi, umenikera, umefanya hivi, umeongeza mke, au umefanya kadha wa kadha. Elewa ya kwamba wewe mwanamke hauwezi kupata ladha ya imani kama haujatekeleza haki ambayo Allahu jalla wa ala amekuwekea katika shingo yako juu ya mume wako. Kadhalika akasema pia vile vile Allahu Mtume sallallahu alaihi wasallam, almar'atu la tuaddi haqqa Allahi, mwanamke hatekelezi haki ya Allahu jalla wa ala, hatekelezi haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta tuaddiya haqqa zawjiha, mpaka pale ambapo atakapotekeleza haki ya mume wake. Almar'atu, mwanamke, la tuaddi haqqa Allahi, hajaifikia bado kuitekeleza haki ya Allahu jalla wa ala, hatta tuaddiya haqqa zawjiha, mpaka mwanamke huyo atakapotekeleza haki ya mume wake. Kwa hiyo kumbe haki ya Allahu jalla wa ala ili uweze kuitekeleza, basi wahitajia ewe mwanamke ukumbuke haki iliyokuwa kwa mume wako.
Na ndio maana ilivyokuja hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha, atakaposali mwanamke sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake wa Ramadhan, wa hafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, wa ata'at zawjaha, likataja jambo la mwisho, na akamtii mume wake. Manake ili wewe ihesabike umetekeleza haki ya Allah ya sala na kufunga Ramadhani na kuhifadhi tupu yako, wahitajia lazima umtii mume wako. Qila laha, ataambiwa mwanamke huyo, udkhuli, ingia, aljannata, katika pepo, min ayi abwabiha shi'ti, kwa mlango wowote wa pepo utakaotaka wewe mwanamke kuingia. Angalia katika haki za Allahu jalla wa ala imewekwa haki ya mwanamme. Lau utasali na utafunga Ramadhani na utajihifadhi tupu yako, lakini hautomtii mume wako, elewa ya kwamba bado haujaitekeleza haki ya Allahu jalla wa ala, bado haujaitekeleza haki ya Allahu jalla wa ala, pale ambapo mwanamke wewe ukawa haujaitekeleza haki ambayo iliyokuwa kwa mume wako inayotakikana mwanamke wewe uitekeleze kwa mume wako. Kadhalika alayhi salatu wassalam anatuambia katika jambo la kutekeleza haki, mwanamke akumbuke ya kwamba mume wake ana haki juu yake, basi aelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humridhia mwanamke huyo lau ataitekeleza haki ile ambayo aliyomwekea juu ya shingo yake, kama vile ambavyo anavyosema alayhi salatu wassalam, ma min abdin yastari'ihi Allahu ra'iyatan, hakuna katika mja ambaye anampatia utawala kuwachunga raia, yamutu yauma yamutu, anakufa siku atakayokufa, wa huwa ghashun liraiyatihi, hali ya kuwa amefanya khiana, amedanganya kwa raia wake, illa harrama Allahu alayhi aljannata, isipokuwa Allahu jalla wa ala anamharamishia mtu huyo pepo. Lau usipofanya wajibu wako mwanamke wa kutekeleza haki ambazo zilizokuwa juu yako kwa mume wako na watoto wako, elewa ya kwamba wewe mwanamke, wewe umeharamishiwa pepo na Allahu jalla wa ala kwa sababu haujazichunga haki za mume wako. Umeharamishiwa pepo na Allahu subhanahu. Ayatuha almar'a a'ti kulla dhi haqqin haqqahu, ewe mwanamke mpatie kila mwenye haki haki yake, mpatie mume wako haki yake ambayo uliwekewa katika shingo yako. Na lau utaiacha haki ambayo iko juu ya shingo yako aliyokuwajibishia Allahu jalla wa ala, elewa ya kwamba wewe ni mwenye kuharamishiwa pepo ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Lidhalika, kwa ajili hiyo, yambaghi, inatakikana ala almar'a, kwa mwanamke, an ta'lama huquqa alazwaj, azitambue zile haki za waume, haki ya mume, kwa yale ambayo ma jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, yaliyokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi haqi zawji, juu ya haki ambayo mwanamke amewekewa kuitekeleza juu ya mume wake, hatta Turdhiya almar'atu rabbaha, mpaka mwanamke aweze kuridhiwa na Mola wake mlezi na amridhie Allahu jalla wa ala. Wa tuhaqiqa as-sa'adata fi baitiha, na ili papatikane tahqiq ya ufaulu ya kufanikiwa katika nyumba yake. Ayatuha almu'minat as-salafiyat, basi baada ya nukta ya kwanza ya kufahamu wajibu wa haki ambayo amekuwajibishia Allahu jalla wa ala kumtekelezea mume wako na watoto wako na familia yako, basi kuna huquq ambazo zimetajwa kisheria. Ni katika haki ambazo anazotakikana mwanamke kumfanyia mume wake. Tutataja katika zile ambazo tutakazoweza kuzitaja kwa uwepesi na pia kuchunga muda, basi tutayataja yale ambayo tutakayowepesikana nayo biidhnillahi jalla wa ala, na yale yatakayobakia basi tutayatafutia wakati mwingine na masiku mengine biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Haki ya kwanza, min haqi zawji ala zawjatihi, katika haki ya mume juu ya mke wake, an tuti'ahu fi ghairi ma'siyati llahi, amtii katika yale ambayo yasiyokuwa maasi, kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. An tuti'ahu, amtii mume wake, fi ghairi ma'siyati llahi, katika yale yasiyokuwa ya kumwasi Allah jalla wa ala. Haki ya kwanza ambayo mwanamke anatakikana aifahamu, amtii mume wake katika yale ambayo yasiyokuwa katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Amtii mume wake katika yale yasiyokuwa katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. I'lami ayatuha almar'a, elewa ewe mwanamke, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam suila, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa an khairi nisai, juu ya mwanamke aliyekuwa bora. Faqala alayhi salatu wassalam, akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke bora allati tuti'u zawjaha idha amaraha, ni yule mwanamke ambaye anamtii mume wake pindi anapomwamrisha. Anapokuamrisha mwanamme, wewe mwanamke una wajibu wa kutekeleza amri ya mume wako. Hakuna kusema mimi mbona mama fulani sijui, baba yangu sijui nani, sijui hiki. La, amri ya mume una wajibu wa kuitekeleza, na hii ndio ishara ya kheri kwako. Mwanamme amekuamrisha katika jambo, basi tii amri ya mume, tii amri ya mume wako aliyokuamrisha Allahu jalla wa ala. Falmar'atu salihatu almubaraka, basi mwanamke mwema ambaye anahitajia, mwanamke mwema aliyekuwa mzuri, tuti'u zawjaha idha amara, anamtii mume wake pale atakapomwamrisha. Na ndio maana katika hadithi ambayo tumeisoma, hadithi yale mambo ambayo ya mwanamke atakapoyatekeleza ataingia katika pepo ya Allahu jalla wa ala kwa mlango anaotaka. Anasema alayhi salatu wassalam, idha sallat almar'atu khamsaha, atakaposali mwanamke sala zake tano, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake, wahafidhat farjaha, akahifadhi tupu yake, wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, qila laha, ataambiwa mwanamke huyo, udkhulil jannata, ingia katika pepo, min ayi abwabil jannati shi'ti, katika mlango wowote wa pepo unaopenda.
Kwa nini aingie katika pepo ya Allah kwa mlango wanaopenda? Kwa sababu miongoni mwa mambo ameyafanya ni kumtii mume wake kwa yale ambayo aliyomwamrisha. Aliamrishwa na mume wake na akamtii mume wake katika yale ambayo ameamrishwa na mume wake. Kadhalika ieleweke ya kwamba maneno ya alayhi salatu wassalam anasema, ashaddu nnasi adhaban yawma alqiyamati ithnan, watu watakaoadhibiwa vikali siku ya Kiyama na Allahu jalla wa ala, ithnani, ni watu wawili. Miongoni mwa watu hao imraatun, mwanamke, asat zawjaha, amemuasi mume wake, ameamrisha na mume halafu akamuasi mume wake, hakuitekeleza haki ya mume wake juu ya kumtii, hakuitekeleza haki ya mume. Basi hawa ni katika watu watakaokuja kuadhibiwa vikali na Allahu jalla wa ala. Miongoni mwa hao ni mwanamke ambaye haitii amri ya mume wake. Akiambiwa bibie, basi fanya hivi, mimi na yangu bwana, kwani wewe, kwani unasema hivi, kwani mahari yako shilingi ngapi? Haya ni mambo ambayo yanayokufanya wewe mwanamke ukawa ni katika wale watu ambao watakaokuja kuadhibiwa vikali na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi falmar'atu almuslimatu, basi mwanamke wa Kiislamu, tuqbilu ala ta'ati zawjiha, anaiendea taa ya mume wake, watakhafu min isyani zawjiha, na anaogopa katika kumwasi mume wake. Mwanamke wa Kiislamu ni yule ambaye anapoamrishwa na mume wake humtii mume katika yale ambayo anayomwamrisha, na ana hofu kubwa kwamba mimi hili naliacha kwa sababu mume wangu ameniamrisha, basi nitaadhibiwa na Allah. Ana hofu mwanamke huyo. Basi mwanamke huyo ni yule mwanamke ambaye atakayeweza kuingia katika pepo ya Allahu jalla wa ala kwa sababu ya kumtii mume wake. Lakini kwa kumalizia nukta hii katika jambo la kumtii mume ni kwamba haifai kumtii mume katika yale ambayo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah jalla wa ala kwa yale ambayo amekuamrisha mwanamme katika kumwasi Allah. Mathalan, mwanamme anakuamrisha uache ibada ya sala, usimtii katika hilo. Au anakuamrisha katika jambo la kuchonga nyusi au kunyoa nyusi au kuweka kope au kuvaa manundu kichwani, mambo ambayo yameharamishwa na Allahu jalla wa ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wewe mwanamke hautakikani kumtii mume wako katika yale ambayo ya kumwasi Allahu jalla wa ala. Ama yale ambayo unayo wajibu kuyatekeleza wewe mwanamke ni kumtii mume wako katika yale ambayo ya kumfurahisha Allah, unayafanya yale ambayo amekuamrisha Allahu jalla wa ala kwa kumtii mume wako katika yale ambayo yalikuwa mazuri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal